Siku ya leo napenda kuzungumza na wewe jambo la muhimu sana katika maisha haya, jinsi ya kuwa mtu mwenye thamani anayetafutwa. Ninaposema hivi sina maana kwamba ni yule mtu ambaye anavutia kwa waovu, lakini maana jinsi ya kuwa katika maisha ambayo unavutia kwa wale watu ambao wana funguo zako, wale watu wenye baraka zako, wale watu ambao katika sehemu hii ya maisha hapa duniani wana uwezo wa kubadilisha maisha yako. Kimsingi kila mtu hapa duniani ameletwa ili aongeze thamani fulani katika maisha ya watu. Mungu hakukusudia kwamba uwe fotokopi. Amekusudia kwamba wewe uonekane katika uhalisia wako, na hapo itasababisha uhitajike. Kinachosababisha wengi wetu tupoteze thamani ni kwa sababu tumepoteza ile asili yetu ambayo Mungu ametuumba nayo, na tunaanza kujaribu kuonekana kama nakala ya mtu fulani ambaye tunadhani ni mtu maarufu. Na kwa maana hiyo unashindwa sasa kufanya katika viwango vinavyoendana na yule mtu ambaye anatenda katika uasili wake, kwa sababu umepoteza utambulisho wako ule wa asili ambao ndio ungekusaidia uweze kuonekana wa maana. Hata maandiko yanatuambia katika Zaburi 139 mstari wa 14 na wa 15, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Tunaona mtunga Zaburi akitueleza jambo la msingi, akimshukuru Mungu jinsi ambavyo ameumbwa kwa namna ya pekee, na anataja kabisa kwamba jinsi ambavyo ameumbwa, alipoumbwa kwa namna ya ajabu katika tumbo la uzazi. Ametumia tu lugha fulani ya kukufanya kwamba uone kama ni kitu cha kawaida, lakini si kawaida. Wewe umeumbwa kwa namna ya ajabu, na ili ujue hili ni jinsi ambavyo alama ya kidole chako haifanani na mtu yeyote duniani. Hili linatuonyesha jinsi ambavyo kila mtu ana upekee wake ambao anapaswa ausimamie katika watu zaidi ya bilioni 8 duniani. Wewe ni mtu wa tofauti na ufanani na mtu yeyote. Kwa hiyo ni wajibu wetu kutambua ni kitu gani cha kipekee ulicho nacho. Ukigundua hicho kina uwezo wa kubadilisha kabisa maisha yako. Ufanyeje kuhusu hili? Jambo la kwanza, tambua uwezo wako na kuuboresha. Ni muhimu sana katika maisha yako kutambua kwamba una uwezo gani. Mara nyingi sana kutokana na changamoto nyingi za maisha haya zimesababisha watu wapoteze kutambua kwamba bado wana uwezo fulani. Pamoja na kwamba kuna mambo mengi umeshindwa katika maisha yako, lakini bado kuna mambo unaweza. Na ukishatambua kuna jambo fulani unaliweza, na pengine hata ukasikia watu wakikuambia unaweza, wekeza hapo. Wekeza hapo zaidi, na hii itakusababisha uweze kufanya mambo ya msingi katika maisha yako. Wengine wameendelea kuhangaika na cheti peke yake, ndicho ambacho anatembea nacho, kudhani ndio uwezo wake, kwamba ana shahada, kwamba ana shahada ya udaktari, ana shahada moja, ana diploma. Hayo ni mambo ya msingi ya kutambulisha, lakini utambulisho mkubwa wenye maana ambao watu wanauhitaji ni ule uwezo wako ambao unao, ambao hata cheti pengine ulichonacho hakionyeshi hilo, kwa sababu hujawahi kupimwa kwa ajili ya uwezo wako. Mara nyingi tunapimwa kutokana na yale tuliyofundishwa na watu fulani au na vyuo na mashule, lakini haijagusa pengine kabisa kile kitu ambacho ni cha kipekee sana ulicho na uwezo nacho. Hatari kubwa ni kwamba watu wengi tunagundua uwezo wetu wakati mara nyingi sana tunapokuwa tumeshindwa kupata kazi, tunapokuwa katika changamoto ambazo kile cheti hakijatusaidia. Mara nyingi ndio wengi wanaanza kutafuta kwa kina, shida iko wapi, anaanza kujaribu hiki na kile, na matokeo yake anashangaa kumbe ana uwezo mkubwa, potential, uwezo uliojificha katika maisha yake ambao asingeugundua angekuwa anafanya kazi za watu tu kwa kutegemea elimu aliyosomea. Na wengi sana wameweza kufanya mambo makubwa kwenye maisha yao baada ya kugundua uwezo walio nao badala ya kile walichosomea peke yake. Lakini jambo jingine, tambua udhaifu wako na kuukabili. Pamoja na uwezo ulio nao, wewe pia una udhaifu fulani, na ndio maana tunahitajiana katika maisha haya ili tuweze kufanikiwa. Sasa kwa sababu watu wengi hawatambui udhaifu wao, hili limewasababisha katika maisha yao wahamishie lawama kwa watu wengine kwa kidhani kwamba wao ndio pengine wana matatizo fulani, kumbe ni yeye ambaye pia ana matatizo. Wewe hapo ulipo huoni mgongo wako, huoni kinachoendelea baadhi ya maeneo, mpaka mtu mwingine akuambie kwamba mbona kuna kitu hiki, kuna mdudu huyu. Ni kwa sababu hukupewa uwezo wa kuona kila maeneo katika maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa, na hili limesababisha wengi hata katika kuoa na kuolewa waweze kuangukia kwenye matatizo kwa sababu hawajui udhaifu wao. Unapotambua udhaifu wako, ndipo unaanza kuangalia ni nani atajaza pengo hili, ni nani anaweza kunisaidia katika eneo hili. Sasa unapokuwa wewe hutambui udhaifu wako, maana yake unatafuta mtu ambaye mnafanana tu kwa namna ya kawaida, sio ya kukamilishana.
Na matokeo yake ni rahisi kushindana katika maisha, kwa sababu unakuta umeoa mtu au umeolewa na mtu ambaye hagusi chochote kwenye yale maeneo ambayo umepungukiwa, na hilo imesababisha ndoa nyingi ziwe na migogoro. Hivyo ni muhimu katika maisha yako kutambua udhaifu wako na kukabili huo udhaifu kwa namna mbalimbali, ili kukuwezesha kwamba uweze kupiga hatua. Kama kuna mtu ambaye anaweza kukusaidia eneo fulani, basi kutambua hilo ili uweze kuondoka katika hali hiyo kuliko kuendelea kufanya mambo katika viwango ambavyo havistahili. Lakini jambo jingine, kuza uwezo wako wa kuaminika. Ni muhimu katika maisha yako kuwa mtu ambaye unaaminika. Mara nyingi sana unaweza ukawa na uwezo wako ukaonekana kwamba kuna mambo unayafanya vizuri, lakini watu hawajisikii kukuamini. Na hivi ni vitu ambavyo tunaita soft skills ambazo mara nyingi hatuzipati katika mashule, katika vyuo. Zinahitaji tu kuangaliwa katika mazingira mbalimbali ya maisha yako ubadilike. Na unaweza ukawa hata una elimu lakini ukaaminika vizuri na ukaanza kupewa majukumu makubwa na ukayafanya vizuri kuliko mtu ambaye ana vyeti vikubwa na ambaye anaonekana kwamba ana elimu kubwa. Kwa hakikisha unajenga kuaminika kwa watu ulio nao karibu na wale ambao ni wageni. Watu wote hakikisha wakuone kwamba wewe ni mtu ambaye unaaminika. Jitahidi kuishi vile unavyosema. Maana yake ni kwamba unaweza ukakuta wewe unayoyasema hata mtu akikuangalia hufanani. Ni muhimu sana kuaminika kwamba kile unachosema ndivyo na maisha yako yalivyo. Kuna mambo hapa ambayo napenda uyaangalie katika eneo hili la kukuza uwezo wako wa kuaminika. Kwanza, timiza ahadi zako. Kuna watu wengi sana ambao wanaahidi mambo mengi sana na hawayafanyi, hawayatimizi. Si katika kazi tu, lakini hata katika familia, kwa watoto wetu, kuna vitu mbalimbali tunawaahidi, lakini vile vitu hatuvitimizi. Na hata tunaposhindwa hatujielezi ili mtu aweze kuona kwamba ni nini kilisababisha na pengine una mkakati gani wa kuhakikisha kwamba unatimiza ahadi zako. Unapokuwa mtu wa kuvunja ahadi mara kwa mara katika maagano mbalimbali ambayo tumepatana na watu, basi hiyo inapoteza kuaminika kwako. Lakini pia jali muda. Jali muda katika mambo mbalimbali ya maisha yako. Ukishakuwa mtu ni mchelewaji katika kila wakati, unazoeleka kwamba hata mkipatana kukutana mahali lazima utachelewa. Na pia ukishagundulika kwamba ni mtu ambaye unaweza ukapitiliza muda ukaongea au ukafanya mambo zaidi ya muda uliopangwa, pia watu wanakuwa hata ukisimama kuongea wanakuwa wanakata tamaa na wewe kwamba huyu sasa sijui itakuwaje, sijui tutatoka saa ngapi. Ukishakuwa mtu wa namna hii unakuwa unapoteza kuaminika. Lakini usipendelee wala usibague watu. Jitahidi sana kuwa mtu ambaye unatenda haki kwa watu wote bila kujali kabila, bila kujali dini, bila kujali tofauti za aina yoyote katika, usiwe na matabaka katika maisha yako. Haya mambo yametokea mpaka hata kwenye taasisi za dini kwamba kuna watu wanapendelewa kwa sababu tu wana uwezo fulani wa kuchangia. Wao hata wakikosea hawachukuliwi hatua zozote. Haiko kwenye taasisi za dunia peke yake, bali hata katika taasisi za dini. Tunahitaji kubadilika katika eneo hili ili kwamba katika maisha yetu tuweze kuwasaidia watu. Ni kweli wakati mwingine kuna mtu unaweza akakudhani umependelea na hujapendelea kwa sababu tu hana uwezo wa kufanya jambo fulani, lakini vizuri hata hao pia tuwe wabunifu wa kuwatumia wale ambao wana uwezo mdogo kuweza kupata kazi wanazoweza kuzifanya vizuri. Maana lazima kuna kitu wanaweza, ili kuondoa hali ya kuonekana kwamba wao wameonekana kama hawana uwezo. Kila mtu ana nafasi, kila kiungo katika mwili wako, hata kile ambacho kinapuuzwa sana, kina nafasi kubwa kwa wakati fulani katika kuchangia. Ni sisi tunaotakiwa kutambua namna ya kukitumia vizuri. Lakini pia kiri unaposhindwa. Ni muhimu katika eneo hili pia kukiri unaposhindwa. Watu wengi sana hatukubali makosa yetu, hatuko tayari kuwajibika. Lakini jambo hili haliwezi kusaidia kwa namna yoyote, linakusababisha upoteze kuaminika. Maana inaonekana wazi kabisa kwamba katika hili wewe ndio ulisababisha, wewe ndiye ambao ulimchagua pengine mtu ambaye umemweka akafanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo unapokubali kwamba kwa kweli hata mimi nimechangia, ni vizuri kuliko kuonekana unatupa mpira kwa watu wengine. Wajibika kwa makosa ambayo unaona kwamba ni ya kwako, na badala ya kuhamisha lawama tu kwa watu wengine ambao wao unadhani kwamba ndio walihusika, ili uonekane uko salama. Hili linasaidia sana watu kuona kwamba ni mtu ambaye unakubali kuwajibika badala ya kuona kwamba ni watu wengine tu ambao wanakosea. Lakini pia vaa mavazi ya heshima. Hili ni jambo ambalo linasababisha uaminike. Na ndio maana siku hizi kutokana na mitandao ya jamii, ukishaomba kazi mahali, kitu wanachokifanya wanaenda kwanza kwenye mitandao ya jamii waangalie kwamba ukoje. Kule wanapata picha halisi, wanakugundua namna yako ilivyo, marafiki zako ni wa aina gani, una comment nini kule. Unakuta una comment vitu vingi pengine ni vya kupinga serikali tu, kukosoa, lakini huna lolote unalosifia, unaloona jema. Lakini huku unaomba kazi unasema nitasaidia watu. Ni muhimu katika maisha yako, hata kama watu wana mapungufu, uone pia mazuri katika maisha ya watu.
Sasa inapokuwa kwamba wewe watakuona kule uvaaji wako ni wa ajabu, uko katika mazingira ya ajabu na marafiki zako ni aina hiyo, wanapata picha halisi kwamba huyu ni mtu wa aina gani. Maana wewe sio mtu ulikusudiwa kwamba nguo za chumbani uzivae hadharani au barabarani. Sasa unapokuwa katika maisha yako wewe umevaa nguo za chumbani ukazivaa hadharani, kinachotokea ni kwamba hata kama utapewa kazi au hata kama watu wanakuona zaidi sana, wanakutamani wachezee maisha yako, badala ya kupenda na kuvutiwa na kwamba wewe unaweza kusaidia katika mambo mbalimbali yanayohusiana na kazi unayotaka kuifanya. Na ndio maana watu wengine wamejikuta wakipewa kazi kwa sababu yule mtu amekutamani kwa namna ulivyo, achezee maisha yako. Hakuona cha maana kwenye maisha yako. Ulijaribu tu kumvutia kwa namna ya uvaaji wako ambao hauko katika hali nzuri ya heshima, akatamani kwamba pengine wewe atanufaika na wewe katika maisha, badala ya wewe kusaidia kampuni, badala ya kukuona wewe una sifa za kusaidia taasisi iweze kwenda mbele. Kwa hiyo kuanzia mwanzo ulijionyesha kwamba wewe ni mtu ambaye una sifa tu za mvuto wa kidunia au wa kimwili, lakini huna mvuto wote wa kitaaluma, wa uwezo, wa vipaji ambavyo vinaweza kuleta mageuzi katika jamii na katika taasisi husika. Kwa hiyo ni muhimu katika maisha yako kujifunza kwamba mavazi pia huwezi kukwepa kwamba mtu aangalie rohoni tu au aangalie ndani tu, asiangalie jinsi ulivyovaa. Hilo halikuepeki. Lazima asipokutamani kwamba achezee maisha yako, atakupenda kwamba unafaa kuleta mabadiliko katika maeneo mbalimbali. Hilo lilikuwa ni jambo la muhimu sana ambalo lina vipengele hivyo kwa namna gani tunaweza kukuza uwezo wa kuaminika katika maisha yetu. Lakini jambo jingine, jali ubora wa kazi unazofanya. Ni muhimu sana katika maisha yako kuwa mtu ambaye unajali kufanya kazi zako katika viwango. Usifanye kazi zako katika kiwango cha chini katika maisha. Unapogundua kwamba huna uwezo, kauongeze ule uwezo au kajifunze. Lakini wapo watu wanaokuzunguka ambao wana uwezo fulani. Hebu watumie watu wale ambao wanaweza kukusaidia ili katika maisha yako uweze kuonekana kwamba umefanya mambo katika viwango. Mara nyingi sana watu wengi wale ambao wana viwango vizuri ndio ambao wanajikuta wanapata nafasi kubwa. Kuna watu wanajitahidi kufanya kazi vizuri wakiwa wamesimamiwa, wakiwa kuna kiongozi wao yuko karibu nao. Lakini unapojituma, hata kama wale wakubwa zako hawapo, wewe unaendelea kufanya kazi vizuri, unatengeneza mazingira mazuri ya kuweza kupata nafasi kubwa. Kwa sababu katika maisha yetu huwezi kujua kwamba huyu mtu unayemsimamia kesho kutwa atakuwa nani. Anaweza mtu huyu unayemuona wa kawaida baadaye akawa mtu mkubwa na akawa msaada mkubwa, akakumbuka kwamba wewe ulikuwa mtu wa aina fulani. Mithali 22 mstari wa 29. Je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Neno la Mungu linatufundisha pia kitu cha msingi kwamba unamuona mtu ambaye ana bidii katika kazi mbalimbali anazozifanya. Huyu mtu hatasimama, hatakaa kwa watu wa hali ya chini, atapandishwa viwango, atakaa kwenye nafasi za juu. Mara nyingi unaweza upendeleo pia ukatokea, ukashangaa mtu kapewa nafasi kwa upendeleo tu kwa sababu ya undugu au kwa sababu mbalimbali mpaka akapata nafasi fulani. Lakini hiyo inatokea mara chache na haita yule mtu akiondoka baadaye, huyu mtu anaweza asionekane tena kwa sababu hakuwa na kitu cha maana. Lakini mara nyingi watu wengi wanaopandishwa kwenye nafasi fulani ni wale watu ambao wameonekana wana kitu cha kipekee katika maisha. Kwa hiyo unapofanya kazi zako kwa sababu tu bosi anakuona au yupo karibu, lakini akisafiri unafanyi chochote, unatengeneza mazingira hatari kwa maisha yako ya kesho. Kuna ndugu mmoja alikuwa ni bosi mahali na akawa anafanya kazi zake kwa kujituma vizuri, na zile kazi mbalimbali anazozifanya akawa anawasimamia watu wake vizuri na kuwajali. Na jambo ambalo siku moja mkataba wake ulipoisha kwenye kazi ile, alienda mahali kutafuta kazi. Alipoenda mahali kutafuta kazi akashangaa bosi wa kampuni ile ni mtu ambaye alikuwa anamsimamia, alikuwa yuko ngazi ya chini anamsimamia kwenye kazi yake, lakini alimsimamia kwa kujali na kwa kujali ubora na kujali kazi mbalimbali vizuri na kumwangalia namna ambavyo kila mmoja anaweza akamsaidia katika utendaji wake. Yule ndugu alipomuona amekuja akamwambia, ndugu, sisahau jinsi ambavyo ulipokuwa bosi ulikuwa mtu mzuri sana kwetu na ulikuwa unafanya kazi yako vizuri na kutujali kila mmoja bila ubaguzi na ukafanya kujali tu kazi ifanyike vizuri. Wewe huna haja ya kuingia interview. Wewe njoo Jumatatu tu moja kwa moja uanze kazi. Kwa hiyo ni muhimu katika maisha yako uhakikishe kwamba unapofanya kazi zako hufanyi kwa sababu kuna mtu anakutazama fulani, kwa sababu tu ni bosi. Wako watu pale ambao hata tu kwenye taasisi zetu, napenda kusema hata kwenye taasisi za dini pia, kwamba unaweza wewe ukaishi maisha hapa ukadhani ukiishi kama unavyotaka mwenyewe haitakuathiri, lakini hakuna mtu atakuchumbia au akupenda kuishi na wewe bila kuuliza mtu fulani. Lazima atauliza watu kwamba mnasemaje kuhusu yule ambaye mnasali naye, yukoje? Watu wengi wanapotoa sifa mbaya kuhusu wewe, Kwamba ni mtu ambaye siku zote ni wa kuchelewa, siku zote ni wa kufanya hivi, hafanyi hili, hafanyi lile. Inaweza ikaharibu sifa zako bila kutegemea katika maisha yako. Ishi vizuri na watu wote na kuhakikisha wanakuona kwamba ni mtu unayejali kila mtu, ambaye unajali maisha ya watu na unafahamu kuna leo na kesho. Lakini pia usifanye kazi zako kwa hila wala kwa ujanja ujanja. Kuna watu wamekuwa wakifanya kazi kwa hila. Jitahidi kwamba ukisema ndio una maana ya ndio, ukisema hapana una maana ya hapana. Usiwe mtu ambaye unakuwa kigeugeu. Jitahidi sana katika maisha yako kwamba uwe muwazi vizuri, hisia zako usizifiche, ufanye kazi zako katika viwango. Kuna msemo unasema ukiwa mwongo usiwe msahaulifu. Maana ni kwamba kama katika maisha yako wewe ni mtu mwongo, ni mtu ambaye kila mara una kazi kubwa sana ya kukumbuka kwamba hivi huyu nilikuwa nimemwambia nini tofauti na huyu mwingine nitakayezungumza naye au tofauti na yule niliyezungumza naye. Kwa hiyo una kazi kubwa sana ya kukariri ili kwamba usije ukajikuta kwamba unachomwambia huyu ni kinakuwa ni kile cha yule mwingine. Kwa hiyo una kazi kubwa ya kukariri. Kwa hiyo ukiwa mwongo, jitahidi usiwe msahaulifu. Ni kazi kubwa sana katika maisha. Ukiwa muwazi katika maisha yako na ukapenda kuwa mkweli, unasababisha kwamba maisha yako yawe ya uhakika, kwa sababu unachokisema kwa huyu ndicho unachokisema kwa yule, na ni mtu ambaye una uadilifu. Hapo ndipo tunapotumia neno uadilifu, kwamba ni mtu mwadilifu katika maisha yako. Lakini pia ishi kwa hekima. Katika maisha haya ya dunia hii ni muhimu sana kuishi kwa hekima. Hekima haipatikani kwenye chuo chochote wala shule yoyote. Huwezi kuisomea hekima. Hekima ni uwezo wa kipekee sana wa namna unavyotumia maarifa yako na ufahamu wako na kiasi kwamba ulete matokeo ambayo hayana madhara, yanavutia, yanamfanya kila mtu aone kabisa kwamba umeyafanya kwa kujali na kwa kuzingatia uko na kina nani. Kimsingi mtu mwenye hekima ni mtu ambaye anakuwa anachagua maneno vizuri ya kusema, anakuwa ni mtu ambaye anasubira, anakuwa ni mtu ambaye anaangalia kwanza kwamba anazungumza na nani, nani audience yake ni watu gani, ni watu gani anaozungumza nao. Hawezi kuzungumza na watu kama anazungumza na mkewe tu, anazungumza na mumewe au anazungumza na watoto. Anafahamu, anazingatia kwamba niko na watu gani hapa. Hiyo ndio hekima ambayo unaweza ukakuta hata mtu mwingine hajasoma lakini anayo. Na unakuta mtu mwingine ana elimu kubwa lakini unamuona kabisa kwamba huyo amepungukiwa hekima. Hii una uwezekano mkubwa kabisa mtu kupungukiwa hekima, kwa hiyo anashindwa kuelewa aishije. Ni kama ambavyo unaweza ukaona mapungufu mbalimbali wakati mwingine hata katika serikali yetu. Lakini kwa nini utumie lugha mbaya ambayo hata haionyeshi heshima yoyote pia? Kwa sababu hata maandiko yanatuonyesha wazi kwamba mtu mzima kama ni dada, ongea naye kama dada. Paulo alishauri hivyo, kama ni baba ongea naye kama baba, mama kama mama. Sasa huwezi wewe ukawa ni mtu unaongea unawasema labda viongozi wa serikali kwa nchi yetu, hata kama wangekuwa na mapungufu, lakini lugha yako inakuwa ni ya kutukana, ni lugha ya ajabu. Jambo linaonyesha wazi kabisa kwamba hata kama ni mtu ambaye unataka mabadiliko, unataka kusaidia watu, lakini umepungukiwa hekima. Hekima inaangalia kwamba naongea na nani, mtu ana familia yake, mtu ana watoto, lazima uelewe kwamba huyu mtu anazungumza na nani, kama ni vijana, kama ni nani, kila mtu anahitaji kuheshimiwa kwa kiwango chake. Na ndio maana hata watoto wetu hatuhitaji mara zote kuendelea kutoa adhabu za kuwaaibisha mbele ya wengine. Unaweza ukadhani kwamba unamsaidia kwa adhabu ile, lakini ukajikuta unamuaibisha, unavunja kujiamini kwake katika maisha yake, wewe ukifikiri tu kwamba ni kawaida. Lakini kumbe umempa adhabu mbili. Umempa ile ambayo ulitaka pengine umsaidie, lakini kwa vile umeifanya mbele ya wengine bila sababu, ukawafanya na wale wengine wamzomee na ukaivunja ile hali yake ya maisha yake ya kujiamini. Kwa hiyo ni muhimu katika maisha yetu kutambua kwamba tunayoyafanya yanapaswa kutumia hekima. Kwa hiyo tunatamani Mungu akusaidie, akufanye sumaku ya watu wenye funguo zako ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, kwa sababu una uwezekano mkubwa kabisa kuwa na mvuto kwa watu wenye funguo zako, wenye baraka zako, kama utafanyia kazi mambo haya na mengine ambayo tutaendelea kujifunza wakati mwingine, ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Si swala la kumuomba Mungu tu peke yake, lakini swala la kuonyesha mabadiliko na kuwa na mvuto wa kuwa na tabia ambazo zinavutia. Maua siku zote yanavutia nyuki, wala nyuki atafuata tu yale maua, lakini pia ulipo mzoga ndipo atakapokusanyika tai. Kwa hiyo katika maisha yako mara nyingi sana usilaumu tu watu, jiulize kwamba kwa nini pengine hata yule amevutiwa, amependwa zaidi kuliko mimi. Ukishagundua kuna mtu kwa sababu tu za kawaida amependwa kuliko wewe, hebu na wewe pendeza, vutia katika maeneo yako. Jipime vizuri, jiangalie kwenye kioo mara mbili mbili, uone kama kweli una sifa za kitu ambacho wakati mwingine unahitaji upewe nafasi fulani. Unaweza ukafikiri ni juu juu, lakini jaribu kuangalia vipengele hivi, jipime na kuangalia watu wanasema nini kuhusu wewe. Na unapoona kuna mapungufu wanasema, usijitetee tu. Kwa usijitetee tu kwamba uko sahihi. Kuna maeneo ambayo huko sahihi na unahitaji kuyafanyia kazi. Mungu akusaidie katika haya Ili uweze kubadilika na kuishi katika viwango ambavyo utatafutwa. Hutakuwa na sababu ya kila mara kuomba, naomba mnipe hiki, naomba hiki. Utatafutwa ili uweze kusaidia watu kwa sababu tayari una kitu cha thamani. Mungu akubariki ili uweze kubadilika katika maisha yako na kuleta mvuto ambao utaleta matokeo chanya katika maisha.